Hujambo rafiki. Je, wajua ya kwamba umekubaliwa kukataa jambo ambalo hulitaki? Haswa jambo linalokuumiza mwili, roho au ambalo linakutatanisha? Leo nitakusimulia kuhusu msichana mmoja ambaye aligundua kwamba kulikuwa na mtu alitaka kumuumiza kimwili kwa kujifanya alitaka kumsaidia. Je, utayari kwa masimulizi ya leo? Haya ni masimulizi ya Sisimizi.
Masimulizi ya Sisimizi.
Wakati tangazo la virusi vya korona kuingia nchini Kenya lilisikika, mambo mengi yalifungwa ghafla. Mikutano ilikatizwa, makanisa yakafungwa, mikahawa ikawacha kuuza chakula, safari zikapunguzwa na mashule yakafungwa. Ulikuwa muda mgumu na mrefu hasa kwa wanafunzi kwani walikaa nyumbani miezi mingi sana. Likizo hii ilikuwa ya kutatanisha sana kwani kulikuwa na upungufu wa fedha na watu hawakuwa na mengi ya kufanya. Katika kijiji kimoja kilichokuwa kimekumbwa ukame na njaa, kulikuwa na msichana mmoja ambaye jina lake ni Nana. Nana alikuwa msichana wa miaka 12. Alikuwa katika darasa la 7 na alipenda sana kuimba kwa sauti yake ya ninga. Alipokuwa akifanya kazi zake, alikuwa huku akiimba nyimbo zilizojulikana, hata nyimbo zake alizozitunga mwenyewe. Wakati wa hiyo likizo ndefu, ilibidi akae nyumbani ili amsaidie mamake kufanya kazi za nyumbani huku akiwalinda na kuwachunga watoto wadogo. Mtoto mmoja alikuwa na miaka 7, mwingine alikuwa na miaka 3. Kila siku mamake Nana alikuwa akienda kutafuta ajira kutoka wakati wa mafungulia ng'ombe hadi wakati wa jua kuaga miti. Huu ulikuwa mtindo mzuri ingawa Nana alikuwa hawezi kupata muda wa kusoma kwa kuwa siku nzima alikuwa akiwalinda watoto, akiwachunga wasiende barabarani, wasile uchafu na wasiungue jikoni. Walipolala, hapo ndipo aliweza kuosha vyombo, kufua nguo, kufagia na kazi zingine. Mamake Nana hakuwa akifanikiwa mara nyingi kupata ajira, hivyo basi sio kila siku aliweza kupata hela za kununua chakula. Siku kadha wa kadha kulikuwa hakuna chakula, kwa hivyo mama na Nana walilala njaa ili watoto wadogo wale kile chakula kilichokuwa kimebaki. Siku moja, jirani aliyekuwa mwanamume wa miaka 25 alikuwa kwa kina Nana kuleta mihogo aliyokuwa amekuza shambani mwake. Alimuuliza Nana, "Je, mna nini chakula leo?" Nana alimjibu, "Hapa hatuna chochote. Tulilala njaa jana na juzi tukanywa maji tupu." Jirani alimtazama Nana kidogo, hatimaye akasema, "Je, nikinunua chakula cha wiki hii utanipa kitu nitakachokuambia?" Nana bila kuwaza wala kushuku lolote alikubali huku akatabasamu akisema, "Ndiyo, chochote utakacho." Jirani alisema, "Nana, una mwili mzuri sana. Kifua chako kimejaa vilivyo, kiuno chembamba kama cha nyigu. Nikikuangalia kutoka nyuma unapotembea, roho yangu hudunda mbio sana. Je, utakubali kuwa mpenzi wangu kuanzia leo? Ukikubali, nami nitakuwa nikinunua chakula chenu, nitajenga nyumba ambayo mtaishi. Bora tu uwe mpenzi wangu." Kabla ya Nana kumpa jibu yule jirani, alimuwaza mamake alivyokuwa akirauka kila siku na alivyotia bidii ili kuwalisha Nana na nduguze. Alizungusha macho akitazama nyumba yao ilivyokuwa na mianya. Walikuwa hawatoshei kwani nyumba ilikuwa ndogo sana. Kuta zilikuwa za magunia kuukuu. Hawakuwa na viti isipokuwa kimoja kilichokuwa kimevunjika, na nguo zao zilikuwa zimechakaa kabisa. Mawazo yake Nana yalivuka yakaona yule jirani akiwa ametimiza ahadi yake.
Akaona nyumba maridadi iliyokuwa ya ghorofa na madirisha makubwa. Akaona akiba ya chakula ikiwa imejaa hadi pomoni. Akaona kabati ya mavazi ikiwa ina nguo nyingi sana za kisasa zenye rangi na mitindo tofauti. Akajitizama huku amevalia viatu vipya vya rangi ya kijani, rinda jeusi na blausi ya madoa nyeusi na kijani. Alimgeukia yule jirani akamtazama usoni, kisha akafungua kinywa chake kumpa jibu lake. Je, wadhani jibu la Nana lilikuwa lipi? Unaonelea Nana afanye nini? Wewe ungefanya nini? Leo tutatamatia hapo, lakini wakati ujao tutaweza kuendeleza masimulizi na tutajua jibu la Nana. Tafadhali kumbuka kubofya kitufe cha like na subscribe kwenye YouTube. Pia njoo tupige gumzo pale Facebook na Instagram kwa jina Masimulizi ya Sisimizi.
Masimulizi ya Sisimizi.